Unamtazama Bwana Rasco, meneja mwenyewe, inakuwaje?
Safi kaka.
Kama kaa.
Kwema.
Sasa mwanangu, mtu akiongea tu unacheka.
Eh?
Yaani mtu yoyote akiongea tu unaanza kutabasamu. Kwa nini?
Ah, si maisha mafupi kamkubwa, haina haja ya kununa wala nini.
Eh.
Eh.
Vipi lakini harakati zinasemaje?
Ah, Mungu ni mwema, anabariki kila siku. Tunasemaga tunaishi kwa ibada kaka.
Eh. Hivi kwa namna ambavyo watu wengi sana wanakuona mtandaoni ni mtu fulani, samahani natumia hili neno, lakini kama vile moja imechomoka yani. Kuna muda mwingine anaweza kusema, unaweza kumuona kama vile Rasco yani ndo chizi kabisa yani, unajua vituko vituko vingi na nini. Hiyo inaathiri vipi mpaka katika maisha yako ya kawaida? Kuna muda labda unakuwa serious alafu mtu anakuchukulia bado upo katika motion ya utani.
Ah, hiyo mimi naonaga tu kawaida, lakini pia maisha yangu mimi yani kiuhalisia yapo kwenye mfumo wa comedy. Ndio maana muda mwingi watu wananihukumu hivyo. Na mimi kwa upande wangu wala sichukulii vibaya, naona poa tu.
Eh.
Yani naona poa tu kwamba kile ninachokifanya na matokeo naona safi. Hivyo.
Mpaka sasa una muda gani kuingia katika comedy?
Mwaka wa 5, maana hizi harakati nimeanza 2019.
We.
19, 20, 21, 22, 23, 26.
Kwa asiyejua by the time ulikuwa wapi?
Nilikuwa zangu tu Korogwe kama kawaida yangu, mpaka leo nipo Korogwe na nilikuwa nafanya haya mambo ya upresenter.
Mwandishi kabisa.
Miongoni mwa wale ukisikia media uchwala basi ya kwangu uchwala.
Ilikuwaje sasa ukaacha mpaka uka switch kuingia kwenye comedy?
Kwanza upresenter yenyewe tuseme nilikuwa na present mambo ya comedy. Kwa hiyo niko mule mule mpaka sasa hivi.
Ah.
Ni mule mule tunaandaa maswali yangu ambayo naamini nikimuuliza mtu majibu yake ataleta ucheshi. Hivyo.
Bwana, kwanza hongera, umekuja na ubunifu ambao siku za nyuma hatukuwahi kuona kwa baadhi ya watu. Rasco, umekuwa ukifanya kazi na watu ambao wao wenyewe tu kiuhalisia ni comedy. Ulikuwa na King'amuzi, this time around uko na Salome. Unawatoa wapi? Hebu kama Salome ulimpataje Salome? Kwa sababu King'amuzi nadhani tayari ulishashare. Salome ulimpata wapi?
Kabla sijajibu swali lako, niseme wale watu sio comedy.
Sio comedy kama watu.
Wale hawachekeshi. Na ukitaka ujue hawachekeshi, miaka nenda miaka rudi wameishi na watu kwenye jamii zao, hawakuwachekesha. Ila mimi ndo nimeenda kutranslate, yani kubadilisha ule mfumo yale maisha yao kuonekana wacheshi. Si tumeelewana? Na Salome nimempata pale pale Korogwe nilipompatia King'amuzi. Kwa hiyo ni watu ambao nipo nao nyumbani kwetu.
Na mazingira, kwa sababu najua Salome alikuwa chini ya uangalizi kabla ya kumchukua wewe, yani kwa maana familia yake au
Nani Salome? Salome ni mama wa watoto watano, wawili wamefariki, yuko na watoto watatu. Ni mama na familia yake, hayuko chini ya familia yule, tofauti na King'amuzi.
kabisa. Watoto wake unaishi nao vipi wewe? Kwa sababu mshakuwa familia sasa hivi.
Ndio. Bahati mbaya ama nzuri, Salome ndo naanza naye sasa hivi. Kwa maana hiyo hata watoto wake bado siwajui kwa sura. Namjua tu mwanaume anaishi naye.
Na mwanaume wake amekupitisha ni 100%.
Hana baya kabisa, tena ananisapoti kwa sababu ya tuseme anamsupport mke wake kwa kumwambia ungana na Rasco, na mimi nampa moyo mwanaume wake kwamba bro, muamini Salome atakuja kubadilisha maisha, kwa sababu tayari sasa hivi Salome anapendwa na watu wengi sana, wengi sana.
Na ana mashabiki kabisa kijiji chake.
Salome akikoa tu watu wanamaliza. Mungu ndo mtoa riziki. Salome akikoa tu watu wanamaliza. Salome anaumwa na nini? Hebu tuambie Baba Rasco.
Shida iko wapi?
Oa, Salome ana kijola. Ya, watu wanamaliza.
Hivi inakuwa ni ngumu kiasi gani kufanya kazi na mtu mwingine? Kwa sababu kuna namna fulani inatengenezeka kwamba pengine Rasco anakuwa anawatumia wale watu kwa faida yake yeye mwenyewe.
Ni mitazamo, mimi naweza kusema tu ni mitazamo kwamba wanatumika kwa faida zangu, lakini sivyo. Na ugumu, mimi niseme hamna ugumu kwa upande wangu, kwa sababu mimi niko timamu. Ugumu upo kwa wenzangu ambao akili zao zinabadilishika. Once miluzi inakuwa mingi, watasema tu kwamba wanabadilika sasa akili zao kwamba wanatumika wao yani. Wanajiona kabisa wanatumika baada ya watu kuwasanua kwamba mnatumika, lakini mimi lengo langu kwao ni kuwasaidia. Kwa maana gani? Wana uwezo wao kuondoka na mimi nikafanya na watu ambao ni smart na mambo yakaenda kabisa. Mfano wao niko na Jamila yule mama Jemi.
Na sijataka tu kuengage na watu ambao wako smart kuondoka. Kuna kitu mimi nataka nionyeshe jamii kwamba hawa watu ambao mmewapuuzia wana uwezo wa kufanya kitu. Bahati mbaya sasa walotuzunguka uelewa mdogo, naweza kusema hivyo, wanasukumia kauli ngumu kwamba mnatumika, mnamnufaisha mwenzenu, nyie mna nini? Lakini tuna watu ambao tunawajali. Bahati mbaya ni wao tu wenyewe hawajui kuthamini vile wanavyopewa. Hivyo.
Imekuwa ni ngumu kiasi gani kujibadilisha? Najua uliniambia hutaki kuzungumzia hili, lakini kwa heshima ya mashabiki. Wewe ulikuwa na kombo yako wewe na King'amuzi. Imezoeleka kwa miaka mingi, imeshajenga mizizi yenu. Alafu ghafla umejitwist. Pap! Uone kama vile kuna baadhi ya watu umewapunguza mashabiki au wewe kwako unaionaje?
Wengi wameshuka, wengi. Wengi kwa sababu mimi na King'amuzi tulitengeneza kitu kwa muda mrefu. Yaani ile Rasco na King'amuzi ile kombo yetu haikuanza juzi, toka 2022, 22, 23, 24, 25, almost miaka 4. Kwa hiyo kuna watu walimpenda sana King'amuzi kwa sababu hata title zangu kwenye posti namweka King'amuzi kama sterlingi. Kwa anapoondoka King'amuzi lazima aondoke na watu wake. Alafu Rasco pia na watu wake. Alafu kuna watu ambao ni Rasco na King'amuzi. Sisi tumeelewana, kuna mashabiki hawa, kuna wa Rasco, kuna King'amuzi, alafu kuna wa Rasco na King'amuzi.
Watatu.
Kwa hiyo nimepoteza King'amuzi, wameondoka na mtu wao, lakini Rasco amebaki na watu wake. Kwa sababu riziki anazitoa Mwenyezi Mungu, basi tu sisi tunaendelea na kazi zetu. Salome anakuja na anakuja na watu wake. Yani hivyo ninavyokuambia, kuna matajiri ambao walikubali kombo yangu mimi na King'amuzi, wakitaka tangazo wanamtaka Rasco na King'amuzi. Kaondoka King'amuzi, wameondoka. Sasa hivi kuna mabosi wapya wanataka mimi na Salome. Si umeelewa?
Kuelewa hapo.
Kwamba yoyote yule
Anayekuja
lazima awe na watu wake. Yaani watu wasihangaike brother. Watu wasifanye nini?
Wasihangaike.
Tumwamini Mwenyezi Mungu ndio mweza wa yote kaka. Hilo ndio jibu langu yani kwa wale ambao wanaumiaga kwenye nafsi zao kwamba hawa watoto wanateseka ama wanatumika. Hivyo.
Nataka kutumia neno na miss, lakini kwa sababu wanaume kwa wanaume kutumia neno kumiss kwa mwanamume mwenzako sio vizuri. Unamkumbuka labda King'amuzi?
King'amuzi mimi nashinda naye kaka. Tofauti tu hatuonekani kwenye kazi.
Zinazozungumzwa zile sio zile.
King'amuzi ni mtu ambaye akiumwa na njaa zake anakuja kwangu.
Anakula.
King'amuzi anapotoshwa na watu. King'amuzi ni wa kusaidiwa, na nitaendelea kusema hivi. King'amuzi mnapomkuta msaidieni. Sina chuki na King'amuzi. Chuki inatengenezwa mitandaoni kwa sababu mimi pressure ya mitandao naijua. King'amuzi ni mtu ambaye nipo naye, ninapokutana naye namshauri, nasema naye. Tofauti ni kwamba hutaona Rasco na King'amuzi wamepostiana. Hivyo. Hivi ninavyokuambia nipo Dar, King'amuzi yupo Korogwe. Juzi tu katoka kunipigia simu usiku, bro sijala. Wachambazi sasa maskini ya Mungu hamjui King'amuzi ana hali gani.
Ukamsaidia.
Kwa ni wivu tu wa kijinga naweza kusema hivi. Lakini King'amuzi ana wakati mgumu. Na siongee hivi King'amuzi arudi, atokee mtu aendelee kumsupport yule dogo. Huku kwangu akija mtaongea sana. Sasa kwa nini kwamba kazi ngombanishe na yule dogo? Sehemu ambayo unaona kuna tofauti, hapa ndo panatugombanisha. Tunaepusha tu shari, ibilisi apite, maisha yaendelee.
Unaposema ana wakati mgumu unamaanisha katika namna gani?
Wakati mgumu kwa maana King'amuzi alikuwa anamwangalia katika kila nyanja. King'amuzi aoge, afue, afanye nini, Rasco lazima mimi nihusike.
Sasa hivi
Sasa hivi anakosa ile huduma. Ndio
licha ya kuwa ipo kwa wazazi.
King'amuzi hana mpango na wazazi wake. Wazazi wake wanampenda. King'amuzi hana time. Ilitokea tu King'amuzi mimi kanikubali. Ndio maana nasemaga hivi, huwa sipendagi kumzungumzia King'amuzi, nitaonekana nalalamika. Sababu nikiongelea kuhusu King'amuzi naonekana namtaka, lakini najaribu tu kuwaelekeza baadhi ya watu kwamba mmemharibia mtoto wa watu. Rasco anabaruza na watu wengine, niko na Salome na mambo yanaenda.
Sasa Rasco, kama unaelewa situation nzima kwamba tatizo ni watu wa pembeni, kwa nini tu usivumilie? Yaani kwamba maneno yanayozungumzwa muyavumilie, lakini wewe uendelee tu kufanya naye kazi fresh.
Sasa nimeshakwambia kwamba kazi ndio inayopelekea kugombanishwa mimi na yule. King'amuzi ni mtu anayesikiliza, mimi sisikilizi. Kwa hiyo hata nikisema nikae naye tutabaki tu kugombana kila siku, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya nini? Wanamchanganya. Nilitumia media ama nilitumia akaunti zangu kumuelezea King'amuzi kupunguza watu waache kwenda kumwambia 1 2 3.
Nilifanikiwa kwa asilimia chache sana, lakini wapo watu ambao walieneza ile sumu kwa dogo. Kwa hiyo ikafikia wakati discipline ikakata. Kwa hiyo nikimwambia jambo inakuwa hatuelewani. Sasa ni noma kama sisi wawili ambao tunatakiwa tufanye kazi hatuelewani. Bora ingekuwa watu wanaongea afu mimi na yeye ni kitu hichi, kazi zingepigwa sana sana. Ni hivyo tu kamkubwa.
Malengo yako ni nini katika hiki ambacho nakifanya, kushika mkono watu na nini?
Malengo yangu kwanza, nachukua watu ambao wamejikatia tamaa la kwanza Ya maisha.
Ya maisha.
Moja, wao wakae kwenye mstari. Muda huo Rascal pia naye abadilishe maisha yake katika hii safari ya mimi na hawa watu, kwa sababu ile ni kazi, nategemea itatupa wote matunda. Wao watapata na Rascal watapata. Sasa hivi mimi nikipewa tangazo la 500,000, nikimpa 200,000, nikichukua mimi 200,000, laki ikaenda ofisini, mimi si nimepata, yeye amepata, amekosa, wote tunafanya nini? Kwa malengo yetu ni mazuri. Wao moja wabadilike kiafya, kiakili pia na maisha yao kijumla yanayozunguka, wasiishi kwa kudonoa donoa, wawe na uhakika wa maisha. Hivyo kama mkubwa.
Na mpaka sasa umebadilisha maisha yako kwa asilimia ngapi kupitia hichi ambacho nakifanya?
Kwa kiasilimia naweza ngeka 30. Bado sijapata matunda ninachokifanya kwa sababu nilikuwa naelekea kwenye matunda ila mmepiga sana mawe na mwisho wa siku maembe kama ni madafu yamedondoka. Sababu ile level ambayo nilikuwa nayo na King'amuzi ilikuwa nzuri sana. Lakini huenda kwa sisi tunaoamini katika kadari, tunaamini kwamba haikuwa riziki labda. Basi ngoja mambo yaende, tutaanza tena, ndo kama hivyo. Ila mimi kwa upande wangu nasema sianzi, naendelea, ila tu kuna asilimia kwa sababu nilizitengeneza zimeondoka, kwa hiyo naendelea. Yeah.
Bwana, shukrani sana. Ulikuwa najua ulikuwa na safari yako. Asante sana kwa heshima.
Hapa narudi Tanga mzee.
Tanga.
Yaani mimi nakuja tu hivi kwa wanangu, niko kwa Zoo Collection hapa, ana roho mbaya mama. Nimetoka kula hapo na wanangu jini.
Kota tayari.
Acha kokota. Yaani muda mwingine tunapenda utu. Kwa mfano sasa hivi kama mkubwa umenifanyia mahojiano, naweza sikudai hata 100, ila nikataka ushikaji na wewe. Kesho mimi nikiumwa nakupigia simu na kuomba 20,000. Si faida hiyo?
Faida tayari.
Kwa nini sasa hivi nikusema anaomba huyu? Ndio maisha jinsi yalivyo.
Kwa lugha rahisi unatengeneza line yani.
Hivyo yani watu ndo utajiri sasa hivi. Yani sikwambie nenda zangu napanda lori sasa hivi.
Ah, unapanda lori si ushavuka. Huna tiketi ya ndege hapo mfukoni?
Kwani lori kwani ngoja kwanza. Kwani lori ni nini?
Lori si lile gari ambalo linabeba mizigo.
Mtu aendi mule.
Mara nyingi sana ushazoea kuna nyanya, nazi, nini.
Sasa mimi nakaa mbele sikae kwenye bodi.
Lifti au zile.
Wanangu mashabiki zangu yani wanataka safari na mimi. Si umenielewa? Yaani mashabiki zangu ndo wanataka niwe pembeni pale. Sio kwamba sijui oh mwanangu unaenda a. Mtu analazimisha wa bro twenzetu hivi. Kwa heshima wanasema Yesu ndo upendo. Unaondoka nao. Kwani nauli shilingi ngapi? 25,000. Mimi sinapiga simu tu mwanangu 360 hebu tia 25. Sasa
Hivi unavoga kofia? Unavoga kofia?
Mara kibao.
Hapo sasa hivi.
Sina komwe. Basi tu mazoea.
Mara nyingi mimi nakuonaga bila na nini na kofia.
Alafu si ndio kujibrand kwamba icon ya Rascal lazima mkute na ile kofia yake ya hii rangi gani? Maziwa sio?
Basi shukrani sana bwana.
Bwana mimi nakushukuru ndugu yangu. Pamoja.